Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Ni siku nyingine adhim kabisa. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 10 2023. Siku moja imeondoka baada ya mchezo wa ufunguzi kati ya Simba dhidi ya National Ahly. Mchezo huo umetamatika kwa goli 2-2. Sare hiyo imewapa faida Simba, imewapa faida Al Ahly. Mchezo wa marudiano utapigwa tarehe 24 kule katika dimba la Cairo pale. Na nikwambie tu kwamba Simba tasafiri kuwafuata National Al Ahly. Hapa niko Mabibo ambako kuna wana Simba na wadau wa soka ambao kama hivyo ambavyo unawaona mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu nyingine. Ni yapi maoni ya Watanzania ambao walitazama jana mchezo? Mimi nakwenda kuzungumza na wadau wa Simba. Nianze na shabiki huyu wa Simba. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani kaka?
Naitwa Fred sasa.
Fredi. Fredi, jana uliutazama mchezo, kwa upande wako unazungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa bora. Lakini niseme mgeni ndo ana nafasi kwa sababu ametoa sare ya magoli mawili nyumbani kwetu sisi wana Simba.
Kuna chochote ambacho jana ulikiona kwa upande wako unasema hichi kinapaswa kufanyiwa marekebisho?
Ya.
Kitu gani?
Kocha.
Ndiyo.
Kocha kwa nini asiwe anamfanyia hesabu nani Moses Phiri? Kwani kuna tatizo gani kocha na Moses Phiri? Mbona hatumuoni uwanjani Moses Phiri?
Ndiyo. Chengine ambacho unaweza ukakizungumza kuhusiana na mchezo wa jana?
Mimi ndo hayo tu.
Wewe ndo hayo. Eh bana, huyu ni shabiki wa Simba, yeye analia na Musa Phiri, amemisi Phiri. Mambo vipi mjamaa?
Swali mzee.
Kama kawaida, toa kepu tukuone. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Asmani.
Unaitwa nani?
Asmani.
Asmani, kaa huku ni kuone vizuri. Asmani, jana ulitazama mchezo, sare ya goli 2-2. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Mechi ilikuwa nzuri tu.
Ndio.
Ilikuwa na ushindani mzuri. Napongeza wachezaji wetu wamejitahidi kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Ahly ni timu kubwa, au sio bwana? Kwa kupata sare sio matokeo mazuri sana kwa sio matokeo mazuri sana kwetu. Ila kwa sababu Ahly ni timu kubwa na pia tuliingia kwa kuiheshimu.
Ndio.
Sawa. Mchezo ulikuwa vuta nikuvute. Kwa tumepata sare, ndo matokeo tuliyopata jana. Lakini tunapongeza wachezaji kwa juhudi zote na haijaisha mpaka iishe.
Hapo kwenye haijaisha mpaka iishe. Mchezo wa marudiano utapigwa katika ardhi ya Misri pale. Unaona nafasi ya Simba ni ipi hasa?
Kwa maoni ya wadau wa soka unaweza kumpa Ahly asilimia kidogo nyingi nyingi, lakini huu si mpira, na lolote linawezekana.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tutaenda kupambana na Ahly pale Misri mpaka dakika ya mwisho.
Mchezo wa hatua robo finali msimu uliopita dhidi ya Wydad mliweza kuwadindia, mkapata mkafunga goli moja katika ardhi ya ugenini, lakini mkifanya makubwa kweli kweli. Mnategemea kuona haya yakijitokeza katika ardhi ya Misri?
Yote yanawezekana kwa sababu kama tulionyesha kwa Wydad, hata kwa Ahly tunaweza kuonyesha kitu chochote. Yeah.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, naendelea kuzungumza na wadau hawa, ni wadau nao pia nipate maoni yao. Asalamu alaykum jamani. Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Nazungumza na wadau wa soka. Wewe unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Haruna Malengo,
Haruna Marengo, ni shabiki wa Simba?
mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mshabiki wa Simba kindakindaki. Jana mchezo uliuona ukamalizika kwa sare ya goli 2-2.
Mchezo nimeuona,
Kwa upande wako una kipi ambacho jana kwa upande wako unasema kinatakiwa kufanyiwa mabadiliko?
cha kufanya mabadiliko ni kwenye swala la winga,
Ndio.
na kingine kumekuwa na udhaifu katika Simba namba 6.
Namba 6. Jana hujaridhishwa na kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma?
Namba 6. Ngoma jana kacheza kwenye kiwango kikubwa, timu yote kwa ujumla imecheza kwa kiwango kikubwa, japokuwa kuna makosa madogo madogo.
Ndio. Namba 6 ukimaanisha nani? Hebu tumpoint mtu ukimaanisha nani?
Namba 6 kama unavyoona jana, namba 6 si Simba typical hatuna. Tunatumia huyo Ngoma mwenyewe anacheza kama namba 8. Alafu Mzamiru acheze kama 6. Umeona? Mpaka jana anaingia Kanuti anacheza.
Ni kulingana alikuwa anaangalia ni makosa ya kufikia. Ukiangalia Simba inaruhusu magoli, inashinda lakini inaruhusu magoli. Mechi zake zote anashinda lakini anaruhusu magoli. Ni kulingana namba 6 type kwa hatuna. Umeona? Namba 6 type kwa hatuna kama mtu kama Tadeo Lwanga.
Ndio.
Hatuna mtu kama Fraga. Ndio maana beki zetu nyingi zinafikiwa kwa haraka. Hiyo ndio shida. Tunaweza kuwa tunalaumu mabeki lakini shida ndio hiyo. Umeona? Na swala lingine pia tumekuwa na makosa kina Kapombe, wale winga zimechoka. Hata unaliangalia goli la kwanza linafungwa, ukimwangalia Kapombe umuone. Wakati yeye ni winga. Unamwona Malone anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda pembeni. Ni kulingana na nini? Na makosa hayo. Tunatakiwa tuyaboreshe au makosa tukia clear hayo. Naamini ile mechi kule tunaweza tukashinda.
Kiwango cha Israel Patrick Mwenda unakizungumzaje baada ya Shomari Kapombe kufanywa mabadiliko na mwalimu?
Ni kiwango kizuri ila hajapewa time ya kucheza.
Ndio.
Mchezaji mzuri. Ila makocha hawi na kurotate kikosi na kucheza. Yule mtoto ni mzuri na amecheza vizuri.
Ukizungumzia kurotate kikosi unatamani kusema nini yani?
Namaanisha kupewa muda acheze. Leo tunamuona ili acheze nani huyo mchezaji ayumie Inonga ndio acheze Kennedy.
Kennedy.
Lakini tunamwona Kennedy anacheza kwenye performance ile ile kubwa, lakini akiwa na rotate nadhani kiwango chake naye kitakuwa kinaboreka, atakuwa anafanya vizuri. Leo mpaka Kapombe aumie ndo aicheze Israeli Mwenda.
Kwa hiyo Israel Mwenda ni mrithi sahihi wa Shomari Salum Kapombe.
Akipewa muda na uwezo akazirisha. Leo tunamuona Ali Salim kwa kuwa amepewa muda anacheza. Tunamuona anadaka, anapata confidence. Mechi na Yanga anadaka penalty na anashinda. Anatoa. Ni kulingana amepewa muda amecheza. Hauwezi ukamkosoa mtu kama hujampa muda. Mpe time mtu acheze, arizishe. Ukiona hafai ndio mnanie. Sasa leo kama anacheza leo first 11 unajua watu wanacheza
Simba. Nafasi ya Simba katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa katika ardhi ya Misri unaionaje?
Naiona iko 50-50. Kama watacheza mpira waliocheza jana.
50-50. Unaona yale yaliyotokea Morocco anaenda kujirudia katika ardhi ya Misri?
Inawezekana. Maana kwa Simba experience wanayo, exposure kila kitu wanacho. Wana uwezo kufanya kila kitu.
Ndio.
Na wakashinda. Kama watacheza mpira kama waliocheza jana, naamini hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Tena ni ngumu haswa.
Niambie, mwalimu anatakiwa kuingia kwa approach ya namna gani katika mchezo wa marudiano baada ya kutazama mchezo wa jana?
Anatakiwa aingie na approach ya kujilipua.
Kujilipua kivipi?
Akiwa asiwe ameenda kwa target ya kuzuia.
Asizuie.
Asizuie. Acheze kama target aliocheza hapa.
Ndio.
Na acheze kipindi hicho anajilipua, wachezaji wacheze kwa tahadhari, wajitume. Kama walikuwa wanajituma 70% wajitume 100%, na kila mchezaji awe anapambana kama kufa kupona 100% au 99%.
Ndio.
Kama walikuwa wanakimbia kilomita 70 waongeze wao wanakimbia kilomita 100. Wale tunaweza tukaweza na tukatoa. Kama historia ya Zamalek inaweza ikajirudia, wale tukatoa.
Nikushukuru sana. Au sio? Nikushukuru sana kamanda. Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wadau katika soko la mahakama ya ndizi. Hapa ni Mabibo kama ambavyo unaona wadau wamesheheni, na nimetoka kupokea maoni ya wanasimba ambao jana walishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya National Ahly. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.